Karibu kuangalia video show yangu jinsi ya kuanzisha biashara ya unga wa sembe. Mimi naitwa Ali Mwambola kutoka kampuni Avenue Consultants, wamiliki wa website ya Tan Business pamoja na YouTube channel. Website na YouTube channel vimeanzishwa kwa ajili ya kutoa elimu inayohusu uanzishaji na uendelezaji wa biashara hapa nchini Tanzania. Pia tunatoa elimu kuhusu kukabiliana na changamoto za kuendesha biashara hadi kufikia malengo makuu yaliyowekwa. Naomba usubscribe hii channel ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakukaribisha maoni yako kuhusu mambo yanayoongelewa kwenye video hii. Kuna wajasiriamali wengi ambao wanafanya biashara ya unga wa sembe hapa Tanzania. Wengine biashara zao ziko vizuri na kuna wengine haziko vizuri. Kama wewe unataka kuanzisha biashara ya unga wa sembe, basi nisikilize kwa makini ili na wewe uwe na biashara ambayo iko vizuri. Kwenye video zangu za utangulizi kuhusu biashara ya sembe, nilieleza kuwa kuna mambo 12 ya kuangalia wakati unataka kuanzisha biashara ya sembe. Video hii nitaongea kuhusu upatikanaji wa mahindi. Mafanikio ya biashara ya sembe hutegemea sana upatikanaji wa mahindi bora na kwa bei nafuu. Upatikanaji wa mahindi umegawanyika katika sehemu kuu tatu kama ifuatavyo. Namba 1, aina bora ya mahindi. Namba 2, muda wa kununua mahindi. Na namba 3, mahali yanapopatikana mahindi. Sasa kuhusu aina bora ya mahindi. Aina bora ya mahindi ni ile ambayo wakati wa kukoboa na kusaga hutoa unga mwingi na pumba chache. Usije ukadanganyika kwa kudhani kuwa mahindi yakiwa makubwa basi yanatoa unga mwingi. Inabidi upate ushauri kuhusu aina ya mahindi yanayotoa unga mwingi. Muda wa kununua mahindi. Mahindi ni zao la msimu, kwa hiyo inashauriwa kununua mahindi mengi wakati wa msimu kama una mtaji wa kutosha. Msimu unapokwisha, bei ya mahindi hupanda na hivyo kusababisha kupanda kwa gharama za uzalishaji mahindi au unga. Kwa wafanyabiashara wa Dar es Salaam, msimu wa mahindi huanza mwezi wa 6 na kumalizika mwezi wa Septemba au Oktoba. Baada ya hapo, bei ya mahindi hupanda, hivyo kusababisha gharama za uzalishaji kupanda. Mahali yanapopatikana mahindi. Unaweza kununua mahindi moja kwa moja kutoka mikoa maarufu kwa ulimaji wa mahindi kama vile Ruvuma, Songwe, Rukwa, Katavi na hata Dodoma, yaani kule Kibaigwa. Kwa wafanyabiashara wa Dar es Salaam, mahindi yanapatikana kwenye soko la Manzese pale Darajani au Tandale. Kama una mtaji wa kutosha, ni vizuri ununue mahindi yanayojaza gari la tani 10 au 20. Kama una mtaji mdogo, inashauriwa kuungana na wafanyabiashara wengine wadogo wadogo na kununua mahindi yanayojaza gari. Naona nimalizie hapa. Nakusihi niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii ili niweze kukufahamisha kwa undani jinsi ya kununua bidhaa na kupanga bei ya bidhaa zako, yaani kununua mahindi na kupanga bei ya unga. Asante sana